Yes, karibu mwanamichezo mwenzetu kunako Data Sports, no bla bla. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data. Mzee wa data.
Naam, naam.
Bwana, tunakwenda kushuhudia fainali, lakini miongoni mwa timu ambazo zinacheza Young Africa Tanzania, bila shaka USM Alger ni Waarabu hawa.
Yeah. Yeah. Yes.
Kwa hiyo tunajifunza pia Kiarabu na sisi.
Eh. Aha.
Nataka niwakaribishe watazamaji wetu ili waje Kiarabu.
Haya, fanya hivyo basi.
Tunafanya maandalizi kwenda kuwapokea kwa Mkapa. Uko vizuri?
Toba, unaiweza hiyo shehe wangu?
Yes, naam. Fallah tafadhal mashkura ni mwanamichezo mwenzetu. Acha mambo yako bwana.
Uko vizuri, umetisha. Haya bwana.
Yes, Farah tafadhali mashkura ni mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Hii ni Data Sports, no bla bla. Tutakwenda kutazama mchezo wa fainali kati ya Young Africans dhidi ya USM Alger. Niko na Ramadhani Mbwaduke, mzee wa data hapa. Tutakwenda kuangalia kipengele kidogo tu, mzee wa data.
Aha.
Bana, mzee wa data, Young Africans mpaka kufikia hapa wamefunga mabao 15, wameruhusu mabao 5.
Naam, naam, naam. Yeah. Ndio. Matano. Yeah.
USM Alger wamefunga mabao 17, wameruhusu mabao 8.
Yeah. 17. Yes.
Tunakwenda kushuhudia vita gani ya safu za ushambuliaji ya USM Alger lakini pia Young Africans? Kuna vita gani hapa ambayo imejificha na tutakwenda kuitazama kwa Mkapa? Karibu, wakati ni wako sasa.
Da, swali zuri.
Ndio.
Ni kweli kwa sababu bila safu za ushambuliaji kuwa makini, bila safu za ushambuliaji zikipata nafasi zizitumie, maanake timu ni ngumu kutimiza mpango kazi wake.
Ndio. Okay.
Mpango kazi wa timu, malengo ya timu siku zote ni kusonga mbele katika michuano au katika ligi kuongoza, ili mwisho wa siku wao ndio wawe mabingwa.
Yes. Ndio.
Kila timu inashiriki michuano yoyote ili yenyewe iibuke kinara. Kama kuna timu 100 zipururwe, ziondoke mpaka ibaki yenyewe ndio bingwa.
Okay. Ni kweli. Yes.
Hapa tulipo, baada ya purukushani zote za klabu kutoka katika nchi mashirikisho wanachama 54 zikabaki timu 16 hatua ya 16 bora, kwa maana ya kwenye kombe la shirikisho barani Afrika CAF.
Ndio. Ndio.
Mwisho wake ikabaki robo finali, ikabaki nusu, hatimaye auchi auchi hucha imefikia hatua ya finali.
Umekucha. Finali. Yes.
Zimebaki timu mbili tu sasa barani Afrika, kwa maana ya kwenye kombe la shirikisho wana finali Yanga ya Tanzania dhidi ya USM Alger ya kule Algeria.
Ndio.
Sasa zimepata mafanikio haya kufika mpaka fainali ni kwa sababu ya hizo safu za ushambuliaji.
Ndio.
Mabao 17 ya USM Alger yamekuwa yakifungwa kiujanja ujanja sana. Wana mbinu nyingi mno.
Ndio.
Mwalimu wao Abdelhak Benchikha amewawezesha vijana wake ambao wana ubora, lakini katika kufunga mabao ni mbinu nyingi mno.
Ndio.
Kwa sababu kama unakumbuka vizuri, mabao 17 waliofunga, mabao 6 yanatokana na mipira ya kona.
Okay.
Kona imezaa mabao 6 katika 17, bwana Sisco na watazamaji wako.
Ndio.
Lakini sio hayo tu, mabao 3 yametokana na mipira ya kutenga ambayo imesababishwa na faulo, yani mipira ile ya faulo imezaa mabao 3.
Ndio. Okay.
Mabao 2 faulo kubwa tunaita penati. USM Alger wamefunga mabao 2 kwa penati. Sawa.
Ndio.
Lakini mabao 4 yametokana na mipira ambayo chanzo chake ni ya kurushwa.
Okay.
Kwa unaona hapo 4 jumlisha mawili ya penati 6 jumlisha 6 yatokanayo na nini?
6.
Na kona
Ndio, inakuwa 12.
12 hiyo ya haraka haraka. Lakini vile vile kuna mabao ya free kick nimeshakutajia 3, 15.
Ndio, bado 15.
Kwa mabao 15 kati ya 17 yametokana na mipira iliyokufa kwa namna tofauti, kwa maana ya kona, faulo, penati na ya kurushwa.
Ndio. Kona, penalty. Yes.
Kurushwa kwenyewe ni pamoja na kutoka kwa kipa.
Okay.
Alafu na lingine tukaona tunasema shambulizi la kustukiza, counter attacks.
Ndio.
Sasa katika purukushani zote hizo aliyeibuka kinara mpaka sasa ndani ya USM Alger katika upachikaji mabao ni winga wao mgongoni namba 23, anaitwa Khalid Busiliu, umri miaka 25.
Okay.
Yes, Khalid Busiliu. Pengine baadaye mwaka huu ndo atakuja kutimiza miaka 26.
Ndio.
Sasa huyu ana mabao 4 mpaka sasa.
Ndio.
Ameshapiga pasi uwanjani pasi 109. Na katika hizo pasi 79 anazipiga kwa upande wa upinzani, kwa maana nusu ya uwanja wa upande wa upinzani.
Ndio.
Lakini huyu bwana sio center forward, sio mshambuliaji wa kati, ni winga. Katika upangaji wao mwalimu Abdelhak Benchikha huwa anapanga 4 2 3 1, ndo mfumo mama wa USM Alger, kwa maana ya walinzi wanne, viungo wawili pale wa ulinzi wanaolinda mabeki wanne, alafu viungo watatu wa ushambuliaji, alafu mshambuliaji wa kati mmoja.
Ndio.
Ukiniruhusu nataja majina nitakutajia. Golikipa wao Osama bin Boot, yes, yeye ndo mmoja pale langoni.
Ndio. Okay.
Lakini wanne sasa, walinzi wanne ninawasema. Katikati kuna Adem Alilet mgongoni namba 21, lakini beki mwingine wa kati anaitwa Zinedine Belaid namba 4 mgongoni.
Okay. Ndio. Ndio.
Kulia kuna Saad Redwan namba 19, kushoto kuna Haitham Lusif nambari 12 mgongoni.
Ndio.
Halafu viungo wawili pale wa katikati mara nyingi huwa ni Osama Chita mgongoni namba 6. Jina lake Osama Chita mgongoni namba 6.
Chita namba 6, ndio. Osama Chita namba 6.
Yes.
Sawa.
Halafu partner wake sasa katika ile wawili hapa. Tunazungumzia huyu sasa Brahim Benzaza mgongoni namba 14.
Okay. Ndio.
Fundi huyu mwamba huyu. Yes. Halafu mbele sasa kuna washambuliaji watatu hapa. Viungo watatu wa ushambuliaji. Mshambuliaji ni mmoja pale, mara nyingi huwa ni Ayman Mahias. Asipokuwa yeye ambaye yeye ni mgongoni kwa kawaida Ayman Mahias na namba 18. Asipocheza yeye huwa anacheza Ismail Belkacem.
Ndio.
Yeye mgongoni namba 7. Hao watatu sasa. Hao watatu katikati kuna mtu anaitwa Abdel Karim Zuari mgongoni namba 11. Huyu ndio mkubwa kuliko wachezaji wote ndani ya USM Alger katika kikosi kile kinachoanza mara kwa mara, kwa sababu mwaka huu anatimiza miaka 33.
Ndio.
Kushoto kuna raia wa Namibia, huyu anaitwa Tumisang Orebonye, yeye mgongoni namba 31. Sasa huyu wa kulia katika huu tatu ndio tunayemjadili hapa, Khalid Busiliu, raia wa Algeria, mgongoni namba 23, ana mabao 4.
Ndio.
Pasi ndio hizo amepiga 109, katika hizo 79 zimefika kwa wapinzani.
Ndio.
Hana assist huyu bwana. Lakini katika kudribble mipira yeye ndani ya USM Alger ni miongoni mwa wanaotegemea katika kukimbia na mipira, kuikokota kuelekea kwa wapinzani.
Okay.
Ameshafanya hivyo mara 12.
Ndio.
Sawa eh? Kitu gani kingine? Yeye kwa sababu ya hapa ni muhimu sasa kusema na Yanga mashabiki watakaotazama mpira, watakaokuwa uwanjani, Watanzania watakaofuatilia mpira kupitia matangazo mubashara ya televisheni, lakini pia kwenda uwanjani, huyu bwana mwenye namba 23 wasishangae, yeye sio mshambuliaji wa kati, nasisitiza, ni winga wa kulia.
Ndio. Ndio. Okay.
Lakini mfumo wao wa mwalimu Abdelhak Benchika una mislead, unadanganya wapinzani. Huyu bwana japokuwa anaonekana ni winga wa kulia, lakini cheza yake huwa ni mshambuliaji msaidizi, anacheza nyuma ya Ayman Mahias mwenye namba 18 mgongoni.
Ndio. Okay.
Sisi tunaelewana vizuri?
Ndio.
Au anacheza nyuma ya huyu Ismail Belkasim pindi atakapocheza badala ya Ayman Mahias, anakuwa nyuma. Ndio maana hata mabao anayafunga vizuri tu hayo 4 mpaka sasa.
Ndio. Sadakta.
Ndio maana mpaka dakika hii yeye si anacheza winga, lakini hana offside kwa mfano. Hana offside.
Ndio.
Yaani hajawahi kukamata offside. Ni kwa sababu ya ujanja ujanja katika kucheza, anacheza hapa kati na yeye sio wa mbele zaidi. Wa mbele zaidi ni huyo Ayman Mahias au Belkacem, si ndio? Cross yeye amefanikiwa kupiga moja. Tazama, winga wa kweli kweli, mechi 10 unapiga cross moja.
Ndio. Anapiga cross moja. Hapana.
Maana yake huyu ni winga sio winga. Inakuwaje winga unapiga pasi 109 mechi 10?
Haiwezekani.
Maana yake wastani wa pasi 10.9 sawa sawa na around pasi 11 kila mechi. Wewe winga kweli? Ndio hapo ujue ushahidi kwamba huyu ni winga feki, anadanganya.
Ndio.
Huyu ni mshambuliaji msaidizi akiwa nyuma ya Ayman Mahias.
Okay.
Mguu wake wenye nguvu ni wa kulia.
Ndio.
Sasa kwa upande wa Yanga, manake huyu kachangia mabao hayo 4, ndo mwenye mengi, wengine wamefunga tofauti tofauti, kwa sababu unapozungumzia mipira ya kona wafungaji ni pamoja na huyu beki wa kati mgongoni namba 4 Zinedine Belaid, lakini ni pamoja na Adem Alilet.
Not. Okay. Okay.
Hawa urefu wengi wao ni futi 6 futi 6.
Ndio.
Kwa hiyo wakipiga zile kona zao ambazo huwa ni outswinger, yani kona zinazoingia ndani ili ziunganishwe, sio inswinger, yani kona za kuingia langoni zenyewe.
Ndio.
Hao wanapiga kona zao ni outswinger. Wachezaji wa Yanga, benchi la ufundi la Yanga, tunawakumbusha, tunajua mnajua. Wakipiga kona hao mabwana hawapigi za kuingia ndani wala wasijisumbue. Wao wanapiga, yani hawapigi za kuingia langoni, namaanisha haziendi kwa Djigui Diarra langoni, kwa maana ukiziacha haziingii wavuni, ila zinakuja kati. Wameshafanya mazoezi, kuna mijitu mirefu mirefu hii hawa kina Adem Alilet, kina Zinedine Belaid, kuna beki mbili anaitwa Saad Redwani naye mrefu futi 6, huwa wanachangamkia hapo kwenda kufunga.
Ndio. Okay.
Ndio maana mabao unaona 17, lakini mwenye mabao mengi ana mabao 4 tu, kwa sababu magoli mengine ndio hayo penati, mipira ya kurusha, ni pamoja na free kick, ni pamoja na hizo kona.
Ndio. Okay. Okay.
Yanga kwenye eneo hili la ufungaji kidogo wao wana mtaji kisaikolojia wa kuwapa nguvu.
Ndio. Okay.
Wana mwamba huyu anaitwa Fisto Kalala Mayele, ambaye huu ni msimu wake bora sana tunasema katika ufungaji, kwa sababu licha ya kwamba ana mabao mangapi sasa hivi kwenye ligi kuu?
Kalala Mayele, ndio.
16, ambayo ndo aliyafunga msimu mzima uliopita katika ligi kuu.
16. Ndio.
Tayari ana mabao 16, mechi bado ngapi? 2, lakini ana assist 3, si ndio?
Mbili tu. Ndio.
Katika ligi kuu Tanzania bara.
Ndio.
Nguvu hizo Makali yake hayo yapo pia katika kombe la shirikisho.
Ndio. Kombe la shirikisho Afrika, ndio.
Kutoka hatua ya makundi mpaka sasa wakiwa wamecheza mechi 10 tayari huyu mwamba ameshafunga mabao 6.
Okay. Mabao 6, ndio.
Haitoshi. Kumbuka wao kule Busiliu ana mabao 4, yeye ana 6, ashamwacha mangapi?
Ndio. Mawili.
Mawili. Hapo Yanga wanajikuta wanafarijika kibabe kwamba tuna mtu mkali zaidi kuliko mtu wao anamtegemea kwa mabao.
Ndio.
Lakini ana assist 3 Mayele. Yule mwamba nazungumzia Busiliu Khalid hana assist, pasi saidizi za bao.
Ndio.
Mayele anazo 3. 3 ukijumlisha na mabao 6 unazungumzia mabao 9.
Mabao 9.
Mchango wa moja kwa moja wa Mayele kati ya mabao 15 ya Yanga. Manake ni nini? Ni mchango wa mabao 60% katika michuano hii kuanzia hatua ya makundi mpaka sasa. Fiston Kalala Mayele anahusika.
Kalala Mayele. Ndio.
Lakini sio hilo tu. Mayele amesababisha penalti moja kutokana na zile purukushani zake.
Ndio.
Huyu mwamba huyu Khalid Busiliu hajawahi kusababisha penalti katika mechi 6 za hatua ya makundi, 2 za robo finali na 2 za nusu finali.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo Mayele hapa kidogo anaonekana yuko juu. Lakini sio hilo. Kuna kitu tunaita mashuti. Katika mashuti
Ndio.
huyu tunazungumzia Khalid Busiliu ameshapiga mashuti 9.
Okay.
Katika 9 hayo 7 ya kulenga lango, mabao ndio hayo 4. Fiston Kalala Mayele yeye ndiye kinara wa kupiga mashuti mengi, sio tu ndani ya Yanga, sio tu ukilinganisha na USM Alger, bali timu zote zilizoshiriki hatua ya makundi, timu 16, lakini pia mpaka hapa tulipo Mayele ndo kinara kwa kupiga mashuti mengi.
Ndio. Ndio. Ndio mwamba wa kupiga mashuti.
Hakika ameshapiga mashuti 36 na katika hayo 36 21 yamelenga lango na katika hayo 21 ndo amefunga mabao 6.
Ndio. Ndio. 6.
Labda unaweza kujiuliza hapa labda ana bahati mbaya kwa sababu amepiga mashuti yamelenga lango 21 halafu alikuwa mabao 6.
6.
Maana yake makipa upinzani walicheza hii mipira, kwa sababu ukishaona shot on target lisipokuwa bao maana yake kipa amecheza save. Kwa hiyo makipa upinzani pia unaweza ukawasifu wamefanya kazi kubwa katika 21, lakini yaliyolenga lango mabao yamekuwa mangapi? 6 tu.
6, yes.
Umeshaona? Lakini pia ana assist 3.
Okay.
Kwa hiyo ameshiriki mabao 9 kati ya 15 ya Yanga. Hapa tunazungumzia 60% ya mabao yote ya Yanga mpaka sasa kutoka hatua ya makundi mpaka fainali. Fiston Kalala Mayele anahusika.
Ndio.
Busiliu mabao 4 katika 17. Mayele mabao 9 katika 15.
Ndio.
Lakini kuna kitu tunasema dribbling, kukokota mipira. Kwenye eneo hili la kukokota mipira, Mayele kwa mara nyingine tena anaonekana kwa ndo kinara kwa timu zote, wachezaji wa timu zote, yeye ndo kinara zaidi.
Ndio.
Ameshafanya hivyo mara 23.
Mwamba huyo.
Mwamba huyu. Huyu Busiliu ambaye ni striker wa uongo, maana anaonekana kama kiungo mshambuliaji, lakini kumbe anacheza nyuma ya mshambuliaji wa kati.
Ndio. Nyuma ya mshambuliaji wa kati.
Yeye ameshafanya dribbling, yani kukokota mpira mara 12, wakati Mayele ameshafanya mara 23.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo unapozungumzia vita ya wakali wawili kwenye ushambuliaji, hapa tunazungumzia hawa wawili. Huyu mara 23 amedribble, huyu mara 12. Lakini mpaka dakika hii huyu Busiliu akiwa ushahidi kwamba yeye anapotoka ni yani anaonekana ni kiungo mshambuliaji, lakini yupo nyuma ya mshambuliaji, kwa sababu hayupo moja kwa moja kwenye ushambuliaji ambako wapo kina Ayman Mahias au Ismail Belkacem.
Ndio.
Ni kwamba mpaka dakika mechi zote 10 hajawahi kukamata offside.
Ndio. Okay.
Hajaotea kabisa kabisa.
Mwamba hajawahi kuotea huyo.
Huyo hajawahi kuotea.
Ndio.
Maana yake anavyofanya vya uhakika zaidi. Fiston Kalala Mayele ameshaotea mara 10.
Huyo mchoyo, muda wote anatamani.
Maana yake mchoyo, anatamani muda wote adhuru wapinzani, kwa sababu kuna mawili: uzembe. Yes, maana unakamata offside, maana ni uzembe, sio sifa nzuri sana.
Ah.
Yes, kwa sababu timing unazikosa. Ni kwamba mpira unakuja unaenda moja kwa moja na kusababishia ukamatwe offside, uwe umeotea.
Ndio. Okay.
Lakini mbinu mojawapo unafanya kama anavyofanya Hurricane na washambuliaji wengine wakubwa. Mayele ili benchi la ufundi la Yanga wanapaswa kumkumbusha, na yeye kama anaangalia jukwaa lenu la Data Sports ajikumbushe kwamba mpira ukija hivi umepigwa na kina Dr. Khalid Aucho, umepigwa na Bangala, umepigwa na Mudathir Yahya Abbas, umepigwa na Morrison, umepigwa na yeyote.
Umepigwa. Ndio.
Kitu cha kwanza utakiwa kufanya chini ya sekunde, milliseconds tunasema, chini ya, yani sio sekunde, vipimo vya chini ya sekunde, anatakiwa akimbie kwenye upande wa kulia ama kushoto. Kufanya hivyo kutawafanya walinzi wa upinzani wachomoke kwenda mbele, wanakuwa tayari wamesha offside, alafu ndio anaenda mbele.
Ndio.
Matendo haya yanafanyika hata sekunde haifiki, namaanisha ni pap, alafu ndo unaenda mbele. Ndio washambuliaji wakubwa wanavyofanya kupunguza idadi ya offside. Haimaanishi washikwe offside, ila unapunguza. Na kwa kuzingatia kwamba kuna VAR, basi Akumbuke hili kwamba ukija mpira wa namna hiyo basi adash kulia au kushoto, alafu saa hiyo hiyo ageuze mwendo aende mbele.
Anageuza anaenda mbele. Yes.
Mara nyingi katika hizo milliseconds, sio sekunde ila milliseconds, akifanya hivi mabeki wa upinzani tayari wanakuwa wameshashtuka, hawatamfuata yeye kushoto au kulia, watarudi nyuma, wanakuwa wameua offside.
Ndio. Wameua offside.
Alafu anachomoka, anaenda kufanya yake.
Watu wanatetema, ndio.
Kukamata offside 10 katika mechi 10, maana ni wastani offside moja kila mechi.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni upande hasi. Upande positive, upande chanya ni kwamba anaonekana yeye ni striker mwenye njaa na ndio maana amefanikiwa.
Ana uhitaji sana.
Ana uhitaji kuhakikisha timu yake inatimiza malengo na ndio maana amefanikiwa kwa kiwango hiki.
Yes. Ndio.
Hapa tunapozungumza ndiye top scorer wa michuano, mabao 6, anafungana na Ranga Pinieli Chivaviro wa Marumo Gallants ambaye tayari timu yake imeshaondolewa.
Chivaviro, yes.
Kwa hiyo sasa amebaki Mayele peke yake katika mechi mbili za fainali.
Ndio.
Manake akifunga walau bao moja tayari ashakuwa ameshamwacha Chivaviro, amekuwa yeye top.
Ndio.
Lakini kumbuka kuna huyu Khalid Busiliu ana uwezo akifunga mabao mawili amemshika Mayele na anaweza akafunga tena akafunga tena, yote inawezekana.
Anaweza akafunga matatu akampita. Ndio.
Lakini anaweza akatokea mwingine mwenye mabao mawili au sifuri akafunga mabao akamfikia vile vile. Musonda anaweza akafanya hivyo, ambayo sio mbaya, kwa sababu mwisho wa siku wanachotaka si Yanga ifanikiwe, ila mbaya wakitokea wakule, wakaja akina Belkasim, wakaja akina Abdel Karim Zwari wakafunga, itakuwa balaa.
Ndio. Ndio.
Wakaja wakafunga kina kuna mtu anaitwa Islam Merili mgongoni namba 8, wakifunga tatizo.
Yes.
Akaja akafunga Ibrahim Benzaza kiungo wao, tatizo.
Ndio.
Lakini wakifunga Musonda, akifunga Dennis Nkane akipata nafasi, akifunga Morrison, akifunga Mzize Walid aka Clement, akifunga Moloko Kisinda, yeyote yule au Mudathir, ni jambo la kheri kwa Yanga.
Kina Mzize. Ndio.
Uliniambia niangalie pande mbili, safu ya ushambuliaji zote hizi ni kali, lakini Yanga mabao yao mengi wanafunga kwa open play, mpira unaonekana kwenye njia unapita.
Yes. Ndio.
USM Alger funga yao ya kiujanja ujanja, huo ujanja ujanja wao umewafanya wafunge mabao mengi kuliko Yanga. Mpaka sasa na mabao 17, Yanga na mabao 15.
Ndio.
Kwa hiyo mechi hii ya fainali tutarajie uhondo pia katika maeneo haya ya ushambuliaji, hususan Khalid Busiliu mgongoni namba 23 vis-a-vis Fisto Kalala Mayele mgongoni namba 9.
Ndio. Ndio.
Ana mabao 6, ana mabao 4, ana assist 3, hana assist yoyote.
Hana assist, ndio.
Anatokea kulia wakati kwenye mpango kazi, lakini kwa nyuma mshambuliaji.
Ndio.
Mayele ni mshambuliaji naye muongo muongo wakati mwingine, kwa sababu anatoka kulia, anatoka kushoto, kama alivyomfanya Shepo Gumede akamkimbiza legendari wa watu
Anatokea kati. Acha tu. Mimi napoonaga ile tukio nakumbuka namna hii.
mpaka akaomba kuda. Alimfanyia hivyo sio katikati, ni kutokea kulia, wakati yeye ni center forward. Mayele mtata sana na ana kasi kama ya Kisinda yule alokuja mara ya kwanza.
Yes, na mwenyewe alizungumza baada ya game ile.
Alisema yani kana kasi kana kwamba ni bodaboda tena sio ya kawaida ya wizi ambayo mwendeshaji anaogopa asije akashikwa hapa wananchi wakamaliza.
Yes, alisema. Ndio. Yes.
Anyway, hayo ni maneno tu ya kuchombeza, lakini kwamba ni eneo zuri la ushindani, litavutia sana kwa watazamaji, lakini litawarusha roho wazalendo wa Tanzania, lakini na wa Algeria kwa timu yao, kwa sababu unapomtaja Mayele itabidi ushtuke kidogo kwenye michuano hii.
Ndio. Ndio. Yes.
Unapomtaja Khalid Busiliu anaweza kufanya lolote. Ni bonge la mechi, litanogeshwa katika sehemu hizo mbili za safu ya ushambuliaji.
Yes, ni bonge la mechi lakini pia amesema Ramadhani Mbwaduke mzee wa data ambaye anapatikana Instagram kwa jina la Ramadhani_Mbwaduke kwamba litanogeshwa na safu mbili za ushambuliaji. Hakika tutatarajia ama tutarajie kuona mchezo wa kukata na shoka kweli kweli. Mimi naitwa Nicholas John, lakini nikwambie tu na mimi unaweza pia kunifuata Instagram kwa jina la Cisco J_5 ili upate taarifa bora kweli kweli za michezo na burudani. Nyuma ya kamera ni Brian James, lakini nikukumbushe tunapewa nguvu na Huru Express Air Cargo. Hawa ni mabingwa kweli kweli wa kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba, katika jengo la WDC floor namba 2, chumba namba 1. Fika hapo kwa huduma bora kweli kweli ya kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tukutane tena muda na wakati mwingine. Itosha kusema kwa heri.